Mtazamaji, je, umewahi kuchukua mkopo kutoka kwenye hazina ya Hustler iliyozinduliwa takriban miaka 3 iliyopita? Ripoti mpya kutoka Tume ya Hazina ya Binadamu ya Kenya KHRC inaonyesha kuwa zaidi ya shilingi bilioni 10 hazijarejeshwa. Taswira ya kusikitisha ya mikopo inayolemaza hazina hiyo. Wakati wa uzinduzi wa hazina hiyo, Rais William Ruto alitangaza kuwa nia kuu ilikuwa kumwezesha kiuchumi mwananchi wa chini. Tume hiyo hata hivyo inadai mpango huu ulikuwa wa kisiasa usio na mipangilio wa misingi thabiti, na sasa tume ya Kenya Human Rights Commission inataka hazina hiyo ifutiliwe mbali. Mwanahabari Vera Muraa na taarifa kamili.
Ilizinduliwa Novemba mwaka 2022 kuinua kiuchumi wa Kenya wa kipato cha chini kupitia mikopo midogo. Hazina ya Hustler sasa ni hadithi ya onyo kuhusu upotoshaji wa kisiasa na usimamizi mbovu wa kifedha. Takriban miaka 3 baadaye, Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya inataka ifutiliwe mbali mara moja.
Today we have a product that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record.
Hazina ya Hustler ambayo hapo awali ilisifiwa kama nguzo ya ajenda ya bottom up ya Rais William Ruto, sasa iko kwenye ukingo wa kusambaratika kwa kile kinachotajwa kuwa mpangilio duni.
A lot of questions that were asked about the governance structure of the fund, who was responsible for it, who was going to collect. And it is no wonder that you're having this kind of concerns 3 years down the line.
If you want to set up a fund, you exclude that money from the consolidated fund, not what we are having here. And I've just said that the Hustler Fund is funded by the Exchequer annually through the budget, through allocations from the Treasury.
Hadi kufikia Agosti mwaka 2025, hazina ya Hustler imesambaza takriban bilioni 71 kama mikopo kwa watu binafsi, vikundi na biashara ndogo MSMEs kote nchini Kenya.
Pale katikati.
Licha ya idadi kubwa ya waliokopa, hazina imekumbwa na changamoto kubwa. Ripoti ya HRC imefichua kuwa asilimia 71.5 ya mikopo haiwezi kurejeshwa, huku asilimia 68.3 ya wakopaji wakishindwa kulipa. Zaidi ya bilioni 10 hazijarejeshwa. Hii ina maana kwamba kwa kila shilingi 500 zinazotolewa kama mikopo, takriban shilingi 340 hupotea. HRC inaituhumu serikali kwa kutumia hazina hiyo kufaidi watu binafsi badala ya kuinua uchumi.
It's a sinkhole. So really, sustainability of this fund is questionable. It's wanting.
Zaidi ni kuwa wakopaji wengi wanakiri kutumia mikopo kwa matumizi ya dharura, si kwa kukuza biashara, wengine wakikubali wazi kuwa walikopa bila nia ya kurejesha.
Why did we come up with Hustlers Fund when we had Uwezo Fund, Women Enterprise Fund, Youth Enterprise Fund? Whom did we want to empower? Youth. Why didn't we put this money in Youth Enterprise Fund that we can easily audit?
KHRC sasa inasisitiza kuwa serikali kupitia bunge inapaswa kuifutilia mbali hazina ya Hustler kabisa, na isitoshe wanasema hela hizo zingetumika kupiga jeki sekta ya elimu na afya. Vera Muraa, KTN.